Wataalamu wa upigaji wa mipira ya adhabu. Manuel Asante. Asante. Simama imara, wanakataa. Asante tena. Mohamed Isa Banka anamimina huku, lakini naondoshwa ile ngoma vizuri. Saido Ntibazonkiza inafika vizuri. Rianga anapangua goalkeeper Jonathan Naimana. Kona. Fred Felix Minziro mwenyewe anashangazwa na kuitwa Baba Isaya wakati hana mtoto anayeitwa Isaya, akiwa anaendelea kupatiwa huduma ya kwanza wakati Shadrack Nsajigwa na kwenda katika lango lile na goalkeeper anakwenda juu. Jonathan Naimana. Hashim, nafasi kule, Rianga anacheza pale, weka tena Saido Ntibazonkiza, Almanusula Geita wajipatie bao la pili. Mpira maridadi kabisa, weka mpira mrefu Yusuf Kagoma. Geita na Namungo ni timu za miaka ya hivi karibuni kuonekana katika ligi kuu ya soka Tanzania bara. Laurent Lusajo anadhibitiwa, lakini katika mbio za kufukuzia ufungaji bora ligi ya msimu uliomalizika aliachwa njiani. Shiza Ramadhani sasa, Kichuya weka maridadi kabisa, Lusajo hatari, kipyenga kinapulizwa kule wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Dan Lianga, Juma Mahadhi kwa kasi zaidi, Mahadhi anaiweka huku na katika ngoma inakwenda nje. Zina mafanikio ya kujivunia. Namungo msimu 2020-2021 ilicheza hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na Al Hilal Sahel ya kule Sudani. Ni mchezo ambao matumizi ya nguvu yametawala. Wachezaji wa timu zote mbili wakijaribu kuonyeshana uwezo. Ni mpira wa adhabu, weka free kick kule, lakini kona. Walipokea maelekezo kwa uzuri kutoka kwa mlinda mlango wao Arkaza Mark Alto. Kona nyingi za Namungo upigwa na Shiza Ramadhani. Kichuya anaiweka ndani kule na gongo anaondoshwa. Cheza Yusuf Kagoma anaondosha. Vinatakiwa viwe vinne katika kiwanja kimoja tu, kikitoka mpira hautoendelea. Naam, kona weka vizuri sasa. Okoyo tengeneza mipango madhubuti, wanajaribu kwenda Geita. Okoyo Mpira ni mapumziko, dakika 45 zikiamuliwa na kipenga cha mwamuzi Abel William kutoka Arusha. Naam, karibu kwa mara nyingine tena Nyankumbu Stadium, uwanja wa shule ya sekondari ya wasichana uliopo nje kidogo ya mji wa Geita. Geita Gold 1 Namungo 1. Wekwa tena vizuri Daniel Lianga. Mwamuzi anapeta. Mwamuzi Abel William kutoka Arusha. Mohamed Isa. Mohamed Isa Banka amecheza Yanga, amecheza Mtibwa, amecheza Ruvu Shooting na yumo katika kikosi cha timu ya Namungo. Ni miongoni mwa wachezaji viungo wasiotabirika. Mara kadhaa hutumia akili, lakini mara nyingine hutumia nguvu. Saido Ntibazonkiza anaweka goli pale, wanaandika bao la pili, goli la pili kwa Geita. Geita Gold wanatakata kwa bao la pili. Ilikuwa ni kazi nzuri ya Saido Ntibazonkiza, anafurahi kabisa mlinda mlango Makarkaz, lakini ni juhudi binafsi, shughuli nzuri kabisa ambayo imefanywa na Saido Ntibazonkiza. Ilikuwa ni kazi iliyoanzia kwa Okoyo. Saido Ntibazonkiza, mchezaji ambaye mwenye uelewa mkubwa kabisa katika kabumbu, akitumia uzoefu wake wa kucheza katika mataifa mbalimbali Afrika na pengine barani Ulaya, aliiweka vizuri ile ngoma kwa Ofen Chikola ambaye hakuhitaji sana kupoteza wakati na kupeleka furaha kwa mlinda mlango ambaye pengine kwa muda mwingi alikuwa akifanya subira. Inapelekwa ile ngoma vizuri, anacheza Christopher Orochum, inakwenda tena kwa Jonathan Neymar. Mwamuzi anapuliza kipenga kile na kadi ya njano. Jonathan Neymar analalama, analalamika, anapinga maamuzi ya mwamuzi Abel William, na tayari msaidizi wake ameshakwenda, pengine kuna msaada. Jonathan Neymar, mlinda mlango huyu wa timu ya taifa ya Burundi ambaye anaitumikia timu ya Namungo, ameonekana kupinga maamuzi, lakini kwa namna yoyote ile mpira ule ulidunda kwenye D, naye akaukamata kwa mikono yake miwili na bila kuupiga, bila kuudunda, akaupiga mbele. Sasa tafsiri ya mwamuzi tumwachie Othman Kazi kwenye kipenga cha mwisho, pengine atakuwa na majibu zaidi. Analalama. Soka na sheria zilipoasisiwa hazijabadilishwa, ila kanuni zimekuwa na marekebisho na maboresho ya hapa na pale. Jonathan Neymar amechukuliwa hatua za kinidhamu, ameonyeshwa kadi ya njano pengine kwa kupinga maamuzi ya mwamuzi Abel William kutoka Arusha. Na bado kuna tafrani hapa, sintofahamu kwa namna yoyote ile, wachezaji wa timu ya Geita wao wakitumia fursa hii kujipanga, lakini wachezaji wa timu ya Namungo wakilalama lalama. Ni kwenye ukingo ule wa mita 18. Abel William anawaambia sasa Namungo, mnapaswa kuweka ukuta hapa kwa mujibu wa taratibu nitakazowaelekeza. Yuko Yusuf Kagoma, wamekwisha anza indirect free kick ile. Haya, msaidizi fourth official, mwamuzi kiongozi anayetokea pale mezani, licha ya kuwa mwamuzi wa hakiba pale mezani amenyoosha. Weka tena, anacheza lakini almanusura Nilikuwa nikimzungumza mlinda mlango huyu Mark Alto Arakaza. Amecheza ile ngoma vizuri, lakini kwa muda mrefu amecheza katika klabu ya Vitalo. Danlianga tengeneza tena Saido Ntibazonkiza, anacheza kule, inafika ile katika mikono ya goalkeeper Jonathan Naimana. Nyanyua tena maridadi kabisa, na dondoshwa ile na Emmanuel Asante. Ijibiwa tena Asante, tengeneza tena Hashim, anapita sasa kwa uzuri kabisa, anainyanyua, inawekwa kule, piga fyongo ile ngoma. Wanaanza taratibu sasa, ni mipango madhubuti hiyo, akili ikiwa inatembea na inatawala. Cheza Lianga, Raymond Masota, lakini Christopher Orochum, kadi ya njano. Mwamuzi Abel William ni mkali kweli kweli kutoka kule Arusha, amepata bakshishi Christopher Orochum kwa kitendo cha munkar kwenda kuzozana na muamuzi. Amemchezea ndivyo sivyo Raymond Mwasota, lakini pia alitumia nguvu zaidi na kisha akapinga maamuzi. Amechukuliwa hatua. Weka maridadi kabisa, anaweka kule, lakini anacheza ule mpira. Goal kick. Lusajo nakwenda kwenye bench taratibu, anavua kitambaa kile cha uongozi. Lucas Kikoti anaingia. Refari anasema twende Chikola. Najibiliwa pale na inatokea Munda. Tokea Munda ya kuwakaribisha Kagera Sugar wana Mkulukumbi katika dimba lao la Majaliwa kule Ruangwa mara baada ya mchezo huu. Kadi ya njano Oscar Masai, Yahya Mbegu kwa mchezo wa kiungwana, kadi ya njano, nafasi ile inawekwa huku. Oscar Masai tengeneza tena vizuri upande wa timu ya Geita, anakwenda kwenye bench taratibu Okoyo huyu. Wakati huo mabadiliko mengine kwa upande wa timu ya Namungo, aliweka kipimo madhubuti kabisa Lucas Kikoti, napelekwa ngoma taratibu. Kikoti, Kikoti pigwa tena, anacheza kule ngoma ile na kwenda nje, kona. Godwin Hamis Arifa amekwenda kwenye bench na Godwin weka kona maridadi, lakini anachezwa na kuja tena moja kwa moja, lakini nchini Burundi alikwenda juu katika harakati za kuwania ule mpira, alikwenda akagongana. Amekuwa na shughuli pevu pale langoni pale Zambia, na haikuwa tabu kwake. Anaona kwa muda kwamba hautoshi kwa namna yoyote ile. Jacob James Mwashinga ndiye aliingia. Haya, mwamuzi yuko pale akitafakari kwanza namna ya maamuzi atakayoyachukua. Kadi ya njano Jacob Raymond Masawe, mchezaji ambaye amecheza vilabu kadha wa kadha, amecheza Ndanda FC, amecheza Stand United chama la wana alicheza mchezo usiokuwa wa kiungwana kwa Daniel Lianga. Ukitafsiri dhamira inaonyesha dhahiri shahiri, dhamira yake ilikuwa si njema kwa Daniel Lianga, na hapana shaka ya aina yoyote ile kwa maamuzi. Wanaashiria mabadiliko. Dan Lianga wanataniana na kocha Janza ya manispaa ya mji wa Geita dhidi ya Namungo kutoka kusini kabisa mwa nchi ya Tanzania. Nafasi Mark huwezi kuiona katika uwanja mwingine wowote ule. Cheza ile ngoma vizuri Godwin Saido Ntibazonkiza. Inafika tena, ni madhambi ya mchezo huu. Inawekwa ndani kabisa kule, cheza kule, bado ananyaka, lakini wakati huo tayari mkono wa mwamuzi Abel William kutoka Arusha sambamba na bega lake. Naam, mpira umekwisha. Dakika 90 za mchezo baina ya Geita Gold dhidi ya Namungo. Kocha Mark Arakadha, benchi zima la timu ya Namungo wanapongezana.